Ebane, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Nite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na una sababu za kuhakikisha kuwa umefika kwenye mtandao wa YouTube na ukatafuta channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi, Habari 254, Uswazi Podcast na Bonga Tube, na ukasubscribe na vilevile ukawajuza wana kuhusiana na channel hizi. Sasa nataka kuangazia hali ya msanii ambaye anajulikana kama Ali Saleh Kiba. Kuna wimbo fulani Alikiba aliwahi imba na akamshirikisha mwanadada ambaye anajulikana kama Hamisa Mobetto kama video vixen, na ni wimbo ambao unajulikana kama Dodo. Sasa kwenye ule wimbo Alikiba alisema kuwa kupenda ni vitendo, soma neno maneno, bora tu mmefikisha malengo ya kupenda. Msanii maarufu zaidi Afrika Mashariki na dunia nzima kutokana na umahiri wake wa kuimba na utunzi wa mashairi tofauti tofauti. Sasa bingwa huyu ni jamaa ambaye anakubalika sana nchini Kenya, na mara nyingi watu wanasema kuwa Alikiba ni kipenzi cha watu. Sasa ni kipenzi cha watu kutokana na yale mashairi ambayo huwa anapeana na jinsi anavyorelate na fans wake. Kwa maana Alikiba huwa anapeana vitu gafi ama kile ambacho mashabiki wake huwa wanatarajia. Sasa jamaa huyu aliingia kwenye mapenzi na mwanadada fulani ambaye anaitwa Amina, ambapo chimbuko lake ni gatuzi la Mombasa nchini Kenya. Sasa wakakaa kwenye mahusiano kwa muda fulani na wakapata watoto, alafu baadaye wakazinguana, ambapo kila mtu alichukua 50 zake na kusepa na kijiji. Lakini hali hii haijazuia Alikiba kuzuru nchini Kenya na hata mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Amina kutoka nchini Kenya na kwenda nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So inamaanisha kuwa ile hali ya wawili hawa kuzinguana, kila mtu alichukua 50 zake na kusepa na kijiji. Amina akarudi sehemu za kwao kule sehemu za Mombasa ama gatuzi la Mombasa pwani mwa Kenya, na Alikiba naye akaendelea tu kupiga mishe zake za hapa na pale. Na Alikiba amejaribu mara nyingi kuweka hii issue ya yeye kukosana na Amina, yani low key, yani ile hali ya kupiga mishe zako chini ya maji pasi na watu kujua, na watu wamekuwa wakimsukuma sukuma, wanamtekenya tekenya, wanajaribu kujua kama Alikiba ameingia kwenye mapenzi ama mahusiano au la, lakini bingwa huyu amekuwa akikwepa kwepa maswali kama hayo. Sasa kuna video fulani ama picha picha ambazo zimekuwa kwenye mtandao ambapo zilikuwa zinaashiria kuwa Alikiba alikuwa kwenye mahusiano na mwanadada fulani, lakini ukiangalia vizuri unapata kama yule mwanadada walikuwa wanafanya tu matangazo ya kibiashara. Sasa Alikiba ametinga nchini Kenya ambapo kuna picha ambazo zinatembea kwa kasi zaidi kwenye mtandao wa Snapchat, Alikiba akiwa na good time na watoto wake ama wanawe. Sasa wako kwenye kidimbwi cha maji wanaogelea, na Alikiba inaonekana kuwa amebond vizuri zaidi na wanawe, kwa maana ukiangalia ile connection ama chemistry uliopo kati yake na wanawe ni jambo la kupigiwa mfano. Na mara nyingi huwa anasema kuwa ile hali ya wawili kuzinguana, kila mtu kuchukua 50 zake na kusepa na kijiji, si uadui bana, kwa maana watoto wameshakuwepo na watoto wataendelea kukuwepo. Kwa hiyo inamaanisha kuwa ile hali ya kuco-parent, yani ile hali ya kila mzazi kuwajibika kuhakikisha kuwa wanawe wako sawa zaidi, ndio jambo la msingi kwenye maisha ya binadamu. Sasa wanaonyesha mfano mwema, kwa maana wengi wangetarajia Amina asimruhusu Alikiba kuwaona watoto baada ya Alikiba kutinga maeneo ya Mombasa, lakini mwanadada huyu ameridhia zaidi na ameonyesha umahiri wake wa kimawazo, yani emotional maturity ya hali ya juu zaidi, ya kumruhusu Alikiba kutangamana na wanawe, kucheza nao, kuingia kwenye kidimbwi na vile vile kuogelea. Na kuna wengi ambao pia walikuwa wanasema kuwa bana, vile umefika maeneo ya Mombasa kisha kuwa umetuangushia Bonge la show. Usituache tu hivyo, wewe ni our son in law ama tuseme brother in law. Kwa hiyo ni video ambazo zimewacha wengi vinywa wazi, wale ambao walikuwa wanatarajia Alikiba afike tu kule sehemu za Mombasa, lakini Amina simruhusu awaone wanawe. Sasa ni video ambayo ina encourage zaidi, watoto wamefurahia. Alikiba pia inaonekana kuwa amefurahia zaidi kwa kuwaona wanawe na vile vile kutangamana nao. Kwa hiyo ni habari ambazo zinazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na ningependa nikuwekee video za Alikiba akiwa kwenye kidimbwi cha maji na wanawe kama wanaogelea, yani wanaenjoy wakiwa ndani ya gatuzi la Mombasa, gatuzi lenye sifa kibao, gatuzi lenye sifa kedekede. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Na vile vile upande mwingine tuko na Uswazi Podcast, ambapo pale tunaongea Kiswahili, tunajadiliana kuhusiana na masala tofauti tofauti ambazo zinakumba binadamu wa kawaida. Alafu pia tunaweka burudani na habari za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ukiwa pale magetoni vijijini, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Tuko na Habari 254 TV, tuko na Uswazi Podcast, alafu tuko na Bonga Tube. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
Baba, should I let you? Can you swim?
Yeah.
Little bit.
Yeah.
Kick your leg. Good boy. Huh?
I can sit there.
Okay. Kick, kick it. There you go. You want to kick it? Ah. So I leave you. Nikuache. Pale tu umekunywa vikombe. Keep going. This one, the brother, is this one. It's three. When he turns five like you, four like you,